Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na kwa fadhila zake kutukutanisha tena katika vipindi vyetu vya TV Afrika ambavyo kiukweli tunasema tunawashukuru wale ambao wanaovisimamia na kuvidhamini na kuvirusha kila sekta katika sekta ya TV yetu TV Afrika. Tunawashukuru sana katika hilo kwa sababu ni faida nyingi na kubwa ambayo inayopatikana katika umma wa Kiislamu, na tunasema jazakumullahu khairan. Jambo la pili ndugu zangu, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi maalum kabisa na kipindi muhimu cha tafsiri ya sehemu ya 10 ya mwisho ya Qur'ani tukufu. Hiki kipindi ndugu zangu katika imani ni kipindi muhimu ambacho kinakuja kukuelezea masala yanayoambatana na tafsiri ya Qur'ani tukufu. Qur'ani ambayo ndio mwongozo wetu na ndio njia yetu, lakini pia ndio mfumo wa maisha yetu katika maisha yetu ya kidunia. Kwa hiyo ni fursa tena nzuri kwako wewe Muislamu kuwa karibu na televisheni yako na kukaa na kujiandaa ili kuweza kupata mawili matatu katika amri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaziteremsha kwa watu wake na kwa viumbe vyake, na ambayo ndugu zangu katika imani ndio sheria ambayo tunatakiwa tuishi kufuatia sheria hii ya Qur'an. Ndugu zangu katika imani, tafsiri ambayo tutakayokuwa tukiifafanua na kuitafsiri ni kitabu chetu ambacho ni kitabu mashuhuri sana katika vitabu ambavyo ni mashuhuri katika zama zetu za sasa. Nadhani tumekuwa tukikiona hiki kitabu na kwa lugha ya Kiswahili kimetafsiriwa kikiwa na alama hii. Nadhani ni alama ambayo inaonekana ni maarufu sana hiki kitabu. Kwa hiyo kwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimepewa majukumu ya kuweza kukipitia hiki kitabu na yaliyomo ndani yake ili kuweza kupeana faida na kunufaishana, lakini pia ni kukusimamishia hoja wewe Muislamu ili uweze kufanikiwa na uweze kufuatilia hii tafsiri na kujua mambo mbalimbali ambayo yaliyokuja katika hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii tafsiri ni mashuhuri, lakini inaweza ikawa kwamba mtu hajui tafsiri hii imetafsiriwa na nani, yani nani aliyekitafsiri kitabu hiki. Na hili ni jukumu la kila Muislamu kuweza kujua na kufahamu kwamba hiki kitabu nakisoma kakitafsiri nani, amekiandika nani. Ni katika mlango wa amana katika masala ya kiilmu, au wenyewe wanaita Waarabu min amanatul ilmiya. Yani usisome kitabu mpaka ujue nani kakitafsiri, kwa sababu sasa hivi tuko katika mazingira ya fitna, tuko katika hali mbaya. Yani kila mmoja anaandika, awe ni mtu ambaye itikadi yake ni mbovu, awe mtu ambaye inawezekana hana ilmu yoyote katika ilmu ya Kiislamu, ilmu ya kisheria inayozingatiwa. Kwa hiyo kuna uwajibu ndugu zangu katika imani kujua mtunzi wa kitabu. Na watu wema waliotangulia walisema elimu ni dini, basi mtu ajue anaichukua wapi dini yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nimeona katika hiki kipindi chetu cha kwanza kabisa tumzungumzie huyu mtunzi wa hiki kitabu. Hiki kitabu ndugu zangu katika imani ni kitabu cha tafsiri ambacho kimetungwa na shekhe mmoja maarufu anaitwa Dr. Muhammad bin Suleiman bin Abdullah Al-Ashqari. Huyu bwana ni katika wanachuoni wakubwa katika zama zetu za sasa. Lakini nitaje kidogo taarifa au sira ya maisha yake ili tuweze kujifunza, hasa kwa tulabu ilmi na mashekhe. Tunatakiwa tujifunze kupitia huyu shekhe. Huyu bwana alizaliwa katika nchi ya Palestina mwaka wa 1930. Huyu bwana Sheikh Dr. Muhammad Al-Ashqari alizaliwa katika nchi ya Palestina mwaka wa 1930. Baada ya kuzaliwa, huyu bwana alizaliwa na wazazi ambao si wanachuoni. Kazaliwa na wazazi ambao hawajasoma elimu ya dini. Baada ya hapo shekhe akasoma elimu ya Qur'ani. Baada ya kusoma elimu ya Qur'ani Akaingia kusoma kiwango cha ilmu ya thanawi. Kiwango cha ilmu ya thanawi kwa mazingira yetu ya Afrika Mashariki ni kiwango cha high school, yani masomo ambayo yako baada ya masomo ya mwanzo. Kuna primary alafu kuna secondary. Baada ya hapo shekhe alivyomaliza akapata nafasi ya kuja kufundisha madrasa moja ambayo ipo katika mji wa Buraida. Buraida ni mji ambao unaopatikana katika nchi ya Saudi Arabia, katika mji wa Kaswimu. Kwa wale ambao wamefuatilia, ni mji ambao aliozaliwa ndani yake Al-Allama Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah. Kwa hiyo baada ya kuja kufundisha, shekhe akafundisha katika madrasa moja, alafu akawa anafanya biashara katika mji mkuu wa Saudi Arabia ambao ni Riyadh. Kwa hiyo hapa pia tunajifunza kwamba mashekhe sio kukaa msikitini peke yake, kwamba wewe ni shekhe tu, unatakiwa ujishughulishe, upate riziki, ufanye kilimo, ufugaji. Siku hizi watu wanafuga kuku wa kienyeji, kuku wa kizungu, haya ufuge ng'ombe, ufuge nini, ili angalau ujipatie riziki. Ni katika milango mizuri na ni katika kazi nzuri kwa mashekhe. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anafanya biashara katika mji wa Riyadh na anaenda kufundisha Buraida. Katika safari zake za Riyadh, huyu shekhe wetu Dr. Muhammad al-Ashqari ambaye ndiyo mfasiri wa hiki kitabu, wa hii tafsiri, alipata nafasi ya kujiunga na masomo ya Mahadul Ilmi ambayo iliyoko Riyadh. Mahadul Ilmi ni level ambayo ilikuwa juu kama diploma hivi, ilikuwa juu ya level ya high school. Kwa hiyo bwana akasoma pale hapa Riyadh. Baada ya kumaliza kusoma Riyadh hapa, akapata fursa ya kujiunga na Faculty of Sharia au Kulliyatu Sharia. Kipindi hicho kwa hapa Riyadh yote ilikuwa ndio kulia peke yake. Hii kulia ndio ambayo baadaye imegeuka kuwa ni Jamiatul Imam Muhammad bin Saud al-Islamia. Kwa hiyo shekhe akasoma pale. Baada ya kumaliza digrii yake, wakati huo anafanya biashara, akasafiri akaenda katika nchi ya Misri. Alipokwenda katika nchi ya Misri akaenda kujiunga na Jamiatul Azhar au University of Azhar ya Misri. Pale alichukua masomo ya digrii ya pili ambayo ni masters, alafu akachukua na PhD, yani digrii ya tatu. Kwa hiyo tunamuona shekhe kuhangaika kwake katika kutafuta ilmu, mara Palestina, alafu akaja Buraida akasoma Riyadh. Sasa amesafiri kuelekea katika nchi ya Misri kwa ajili ya kuendelea kielimu. Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo yake ya doktora, shekhe moja kwa moja alisafiri akaelekea katika nchi ya Kuwait. Alivyokwenda katika nchi ya Kuwait akawa ni mmoja katika wasimamizi wa kitengo cha fatwa katika nchi ya Kuwait. Kakaa katika nchi ya Kuwait mpaka mwaka 1990. Tunamzungumzia Sheikh Dr. Muhammad al-Ashqari. Kwa hiyo baada ya kumaliza, ilipofika mwaka 1990 kukatokea machafuko katika nchi za Khaliji. Kutokea machafuko katika nchi za Khaliji, katika zile vita ambazo zilikuwepo katika mji wa Iraki, Saddam Hussein alivyotishia kuja kuipiga Iraki na Saudia. Kwa hiyo doktor akaondoka kutoka Kuwaiti akaenda mpaka Jordan. Alipofika Jordan, shekhe pale sasa akastakiri, akawepo pale. Baada ya kuwepo pale akafanya harakati za da'wa, ikiwemo kutunga vitabu na ikiwemo kuandika rasaili mbalimbali za kiilmu kwa ajili ya umma wa Kiislamu. Lakini wakati huo, wakati alipokuwa Kuwaiti, doktor alishiriki pia katika kuandika na kuandaa kitabu kimoja maarufu sana kinaitwa Al-Mawsu'atu Al-Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya. Kwa hiyo doktor alikuwa ni moja katika wajumbe wa kitabu hicho. Miongoni mwa vitu ambavyo doktori huyu anasifika navyo ni mtaalamu katika fani ya sheria, na kwa sababu kasoma sheria katika mji mkuu wa Riyadh, lakini pia ametakhasus na usulul fiqh. Usulul fiqh na fiqh ni mtu na ndugu yake, kwa wale ambao wametakhasus katika mada hizo wanajua. Kwa hiyo shekhe ana vitabu vingi kwa wale tulabul ilmi na mashekhe ambao wanahitaji kurudi kwa ajili ya kupata faida kwa huyu shekhe. Sio tu hii tafsiri, hii tafsiri ni moja katika juhudi zake. Lakini shekhe, Mwenyezi Mungu amrehemu, alitoa Taban amekufa mwaka wa 2009, yani sio mbali, ni juzi juzi tu amekufa, tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka wa 2009 ndipo alipokufa Sheikh wetu rahimahullah. Lakini Sheikh katuachia hazina kubwa katika alamul islami, yani katuachia vitabu vingi, na mimi napenda nivitaje hivi vitabu ili kwa mtu ambaye anataka kufaidika kurudi katika kuangalia hazina ya umma wa Kiislamu tuliokuwa nao ambao ni Sheikh huyu, arudi katika kitabu chake kwanza hiki ambacho ndani yake imenyofolewa hizi juzuu tatu za hii Qur'ani, ambacho kinaitwa Zubdatu Tafsir min Fath al-Qadir. Zubdatu Tafsir min Fath al-Qadir. Yani hiki kitabu ambacho tutakisoma katika vipindi vyetu kimenyofolewa katika kitabu chake maarufu ambacho kinaitwa Zubdatu Tafsir. Subhanallah, utakuta kwamba Zubdatu Tafsir sio mashuhuri sana kama hii tafsir Ushuru al-Awakhir, kama hii tafsiri ya Al-Ushru Al-Akhir min al-Quran al-Karim. Hiki kitabu ni sehemu, yani zimechukuliwa juzuu tatu katika kitabu chake cha Zubdatu Tafsir, na kimekuwa ni maarufu sana na mashuhuri duniani. Lakini pia Shekhe ana kitabu kingine kinachoitwa Af'alu Rasul wa Adillatuha fi al-Adillati Ash-Shar'iyya. Af'alu Rasul wa Adillatiha fi al-Adillati Ash-Shar'iyya. Hii ni research yake ambayo aliipatia PhD, na ni kitabu ambacho kimesheheni masala mengi katika masala ya kisheria kupitia maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Sheikh ana kitabu kingine kinachoitwa Alwadhih fi Usuli al-Fiqh lilmubtadiina, yani kitabu kwa wale ambao ni wanafunzi wa sheria wanataka kujifunza, basi Sheikh Mwenyezi Mungu amrehemu ametunga kitabu hiki kwamba kikizungumzia masala ya usulul fiqh kwa wale wanafunzi ambao wanajifunza elimu ya sheria. Lakini pia Sheikh ana kitabu kingine kinachoitwa Alfitya wa Manahijul Ifta. Yani kwa sababu alishiriki, alifanya kazi katika kitengo cha fatwa Saudia, akafanya kazi katika kitengo cha fatwa Kuwaiti. Kwa hiyo aliamua kutupa zawadi ya kutuandikia hiki kitabu kwamba Alfitya wa Manahijul Ifta. Kwa wale ambao ni tulabul ilmi na mashekhe, wanaweza wakarudi katika hiki kitabu wakajipatia faida nyingi ambazo doktor amezitaja katika kitabu chake. Kisha Sheikh kaandika kitabu kingine, alikuwa ni bahari pia katika lugha, Mu'jam Ulumi Lugha Al-Arabia. Hiki ni kitabu pia katika vitabu vya mashekhe. Na mwisho kabisa Sheikh katunga vitabu vingi, sio hivi hivi ni kwa ufupi, lakini Sheikh mashallah alitunga pia kitabu kingine kinachoitwa Ahkamul Mali, Ahkamu Mali al-Harami, Ahkamu Mali al-Harami wa hukum ikhraji zakatihi, yani hukum za mali, hukum ya mali ya haramu na utaratibu wa kuitolea zaka. Taban tunajua shekhe alikuwa pia ni mmoja katika wafanyabiashara, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Pia shekhe alitunga kitabu kingine ambacho alichokiita kwa jina la Ahkamul Mali al-Haram wa hukum ikhraju zaka. Kitabu kingine ni Al-Usulu al-Muhasabiyya litaqwimi fil amwali zakawiyya. Hivi pia ni katika hazina kubwa za alamul islami ambazo Dr. Sheikh Muhammad al-Ashqari rahimahullah ametuachia katika hazina zake na juhudi zake katika maisha yake. Umuman ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi ya vitabu ambavyo Doktor ametuachia katika kuzungumzia katika juhudi zake za kielimu. Lakini turudi katika hii tafsiri ambayo tutakayokuja kuizungumzia, tafsiri ambayo ni ya ajabu kwa kweli Waislamu, ukiangalia mambo mazuri ambayo yaliyosheheni katika kitabu hiki. Hii tafsiri kama tulivyozungumza mwanzo ni sehemu katika Zubdatu Tafsiri ambayo iliyotafsiriwa na Sheikh Muhammad al-Ashqari, ameifupisha katika kitabu cha Al-Imamu Shaukani cha Fathul Qadir. Kitabu hiki kimeendelezwa na mpaka hii ni chapa ya 18, kuanzia chapa ya kwanza, ya pili mpaka 18 inachapishwa hii tafsiri. Na hii tafsiri imekusanya juzuu tatu, juzu ya tatu ambayo ni juzu ya 27 na juzu ya 27, juzu ya 28, 29 na 30, yani Qad Samia na Mulk pamoja na Amma. Kwa hiyo hii tafsiri ndani yake utakuta kuna juzuu tatu ambazo zimetafsiriwa, lakini katika hiki kitabu kina vitu ambavyo vinakipambanua, vinakifanya kiwe bora kulikoni vitabu vingine. Kwanza kabisa hiki kitabu kimetafsiriwa lugha zaidi ya 40 katika lugha za dunia. Hii ni lugha ya Kiswahili. Ukiangalia upande wa hapa utakuta imeandikwa Imeandikwa Kiswahili. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya lugha ya Kiswahili. Na utakuta kuna tafsiri ya Kiingereza, kuna tafsiri ya Kifaransa, mashallah, utakuta kuna tafsiri ya Kihausa, utakuta kuna tafsiri ya Kiyoruba, zile lugha za ndugu zetu Nigeria kule. Lakini utakuta kuna lugha za Kituruki na lugha zingine zaidi ya lugha 40 kitabu hiki kimetafsiriwa. Na hii ni dalili ya kabul ya kazi ya huyu shekhi, yani inaonyesha kwamba kazi yake ilikuwa na matunda na ilikuwa nzuri. Lakini pia kitabu hiki kimekusanya vitu vingi. Miongoni mwa hivi vitu ambavyo vilivyokusanywa katika hiki kitabu, yani wewe ukijaliwa ukapata hiki kitabu, basi umejipatia mambo mengi ambayo pia tutazungumza mwisho wa hii tafsiri, Mwenyezi Mungu akitujalia tukimaliza salama. Miongoni mwa vitu hivyo ambavyo vimesheheni katika kitabu hiki ni ahkamu tajwid. Kumeelezwa hukumu za tajwid, na hii ni mbali mbali ya tafsiri ya Quran, mbali ya tafsiri ya Quran ya hizi juzu tatu, lakini pia ndani yake kuna ahkamu za tajwid. Lakini pia ndani yake kuna maswali 62. Ndani yake kuna maswali 62 katika masala ya aqida, yani itikadi sahihi ya Muislamu. Katika hiki kitabu ukisoma, utasoma pia mbali na tajwidi, utapata fursa ya kujipatia masomo ya aqida ya tauhidi. Lakini pia ndani yake kuna hiwarun hadi ma'a tauhid, yani mashekhe wameongeza mazungumzo yaliyotulia kuhusu kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utayapata katika hiki kitabu. Kitabu muhimu, na ndio maana watu wamejizatiti katika kuhakikisha kinaendelezwa na kinapewa kipaumbele katika ulimwengu wa Kiislamu. Lakini ndugu yangu katika imani, pia ndani yake kuna ahkamul islami, kuna hukumu za Kiislamu ikiwemo shahada mbili na tahara na swala na zaka na haji. Ndani yake utakuta mambo haya yamesheheni katika hiki kitabu. Lakini pia kuna mambo mengine ambazo ni fawaidu mutafarriqa, faida tofauti mbalimbali, zikiwemo masala ya kumwombea mgonjwa, kumsomea mgonjwa, ambazo ni ruqya za kisheria, zikiwemo dua mbalimbali na zikiwemo adhkari za kujikinga na kujidefense Muislamu mwili wake na maisha yake na familia yake na nyumba yake, pia utazikuta zimesheheni katika hiki kitabu. Lakini pia kuna faida 100 katika mambo ambayo ni bora Muislamu kuyafanya katika maisha yake na ni sababu ya yeye kujipatia fadhila nyingi iwapo atayafanya. Kwa hiyo haya pia mambo 100 yamezungumzwa katika hiki kitabu. Lakini pia kuna mambo 70 nyeti ambayo pia yametajwa kuwa ni katika mambo ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala haya 70 ukisoma hiki kitabu utayakuta. Mwisho kabisa ndugu zangu katika imani, pia kumetajwa sifa za udhu, yaani namna ya kutawadha na namna ya kuswali kwa picha. Yaani ukisoma hiki kitabu ukiangalia huku mwisho kabisa utakuta kumewekwa namna ya kutawadha na namna ya kuswali kwa picha. Unaangalia mtu kama anaswali anasimama vipi, mtu kama anatawadha vipi. Yote haya Waislamu yameelezwa katika kitabu chetu kwa picha. Kwa hiyo ni wewe ukitafuta kitabu kipate, ili katika TV yetu wakati tunaendelea kufanya tafsir, na wewe unapekua, unaangalia, unafuatilia ili kuweza kuyathibitisha yale material katika kichwa chako na uweze kuyafanyia kazi katika maisha yako. Utajikuta uko vizuri katika dini yako na unafanya yaliyoko mazuri. Mwisho kabisa ndugu zangu katika imani, kitabu hiki kimetaja nukta moja muhimu ambayo ni rihlatul khulud, yani safari ya maisha ya kudumu, ambayo ni masala ya umauti na kifo na mambo mengine. Haya yote yametajwa, yamesheheni katika kitabu. Ndugu zangu katika imani, nimependa kutaja huu utangulizi ili tujue kwamba tunafuatilia tafsiri ya nani na ndani yake ya hiki kitabu kuna vitu gani. Baada ya haya ndugu zangu katika imani, turudi sasa katika sehemu ya kwanza kabisa ya hii tafsiri. Mtunzi wa hii tafsiri, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ameanza kuiweka Suratul Fatiha. Idhan sanantaqil biidhnillahi taala ila tafsir Suratul Fatiha kaawali sura fi hadha tafsir. Yani tutaanza kuzungumzia tafsiri ya Suratul Fatiha kama sura ya kwanza ambayo mtunzi Mwenyezi Mungu amrehemu ameanza kuiweka, na watunzi wengi Mwenyezi Mungu awarehemu katika tafsiri zao. Ukiangalia katika tafsiru Tabari, katika Fathul Qadir, Ukiangalia katika Jamiul Ahkam, na ukiangalia katika vitabu vya tafsiri vingi, wameanza kuiweka hii Suratul Fatiha kama ufunguzi wa tafsiri ya Quran. Ndugu zangu katika imani, labda tusome kwanza Suratul Fatiha, alafu ndio tuingie katika tafsiri kwa ufupi, alafu tuendelee na Suratul Mujadala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Hii ni Suratul Fatiha ambayo bila shaka umeiona na ukafuatilia katika kuisoma. Tafsiri hii, sura hii ndugu zangu katika imani, ni sura ya ufunguzi. Wanachuoni wanasema, hasa Sheikh anasema imeitwa Suratul Fatiha kwa sababu ndiyo imefungulia msahafu. Yani katika Qur'ani imeanza Suratul Fatiha. Idh hiya awwalu ma yaktubuhu al-katibu min al-mushaf, kwa sababu ndio sura ya kwanza ambayo mwandishi anapotaka kuandika katika kubainisha tafsiri ya Qur'ani anaanza kuizungumzia hii Suratul Fatiha. Lakini ndugu zangu katika imani, hii Suratul Fatiha ina maana nyingi. Miongoni mwa maana ya Suratul Fatiha, pamoja na kwamba sio ya kwanza kushuka katika Qur'ani, lakini imewekwa mwanzo wa Qur'ani ni kwa sababu yenyewe ndio inayokuwa ufunguzi wa waandishi wanapotaka kutafsiri Qur'ani. Na imeitwa Suratul Fatiha, Fatihatul Kitab, na hii ni moja katika majina ya Suratul Fatiha kwamba ni Fatihatul Kitab, yani inafungulia tafsiri, inafungulia Qur'ani. Yani unapofungua Qur'ani kuisoma, sura ya mwanzo kabisa unakuta Suratul Fatiha. Hii ni katika majina yake. Lakini pia inaitwa Ummul Kitab, yani mama wa Qur'ani, na pia inaitwa Sab'ul Mathani, ni miongoni mwa majina Sab'ul Mathani ni miongoni mwa majina ya Suratul Fatiha. Lakini pia inaitwa Suratul Hamdi, sura ya kusifu. Lakini pia inaitwa Suratus Swala, ni sura ya swala. Yani Suratul Fatiha, haya ni katika miongoni mwa majina ya Suratul Fatiha. Lakini pia miongoni mwa majina yake Suratul Fatiha inaitwa Suratul Waqiya, ni Suratul Waqiya. Waqad warada fi fadliha ahadithun, na zimekuja hadithi nyingi ambazo zikionyesha ubora wa Suratul Fatiha. Ndugu zangu katika imani, Suratul Fatiha Mwenyezi Mungu kaanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, yani kila sifa kamilifu ni zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote. Kisha Sheikh akasema Arrahmanur Rahim, yani mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Hii ni moja katika tafsiri za Arrahmanur Rahim. Lakini Sheikh anasema Arrahman Arrahim ismani mushtaqani min arrahma, ni majina haya mawili yametokana na sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo ni rehma. Warahma warrahmanu ashaddu mubalagha min arrahim, na neno arrahmani ina uzito sana kulikoni arrahim. Warrahman lam yustamal lighairi llahi taala, na neno hii arrahmani tangu Mwenyezi Mungu anaumba mbingu na ardhi na vilivyomo, hakuna kiumbe yoyote ambaye yeye ameshawahi kujigamba kwamba yeye ni Arrahman. Subhanallah. Na hii ni katika miujiza ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaanza kutaja shekhe wetu Sheikh Al-Ashqari rahimahullah, akarudia tena kurudi katika tafsiri akasema alhamdulillah, alhamdu huwa thanau billisan, alhamdu ni kumsifu Mwenyezi Mungu kwa ulimi, kwa kuongea, ala aljamili alikhtiyar, yani kwa kuumba vitu kwa uzuri na kwa kuumba vitu kwa kukiweka kila kitu katika mahala pake. Hiyo ni moja katika maana ya alhamdu. Walhamdu yakunu billisani faqat, na mtu katika kutamka inakuwa ni kwa ulimi peke yake. Ama kushukuru Kushukuru kunakuwa ni ndani ya moyo na ulimi. Kwa hiyo kushukuru kuna uzito sana kulikoni kusifu, kwa sababu kunatoka moyoni, kisha mtu anatamka kusifu katika ulimi wake. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea katika tafsiri ya Suratul Fatiha, mimi ni kuombe kitu kimoja tu, kwamba usiwe mbali na TV yako, kuwa karibu na televisheni yako na ufuatilie kipindi hiki ili tuweze kuwa sawa, tuangalie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa wake na tafsiri yake na maana yake, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Inshallah katika kipindi kitakachokuja tutaendelea kumalizia sifa na tafsiri ya hii Suratul Fatiha, lakini pia mwisho kabisa tutataja baadhi ya hukumu ambazo zilizosheheni katika hii Suratul Fatiha na faida ambazo zinazopatikana katika hii Suratul Fatiha. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida za kufuatilia tafsiri ya Qur'ani ni kujua maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu anakusudia nini pindi anapozungumza? Mwenyezi Mungu anakuamrisha nini katika maneno yake? Mwenyezi Mungu ametaja faida zipi katika maneno yake? Na ukijua Qur'ani ndipo utakapoweza kusimama katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuijua Qur'ani, ndugu zangu katika imani, unaijua Qur'ani kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujifunza na kupitia tafsiri kama hizi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa watu wenye kusema maneno na kuyafuata. Tumwombe Mwenyezi Mungu athibitishe nyoyo zetu katika imani na tauhid. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe fursa na nyoyo za kufuatilia maana ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hai hili na tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.